Hawa ndio wale. Ni mojawapo ya vipindi vingi vya chaneli yetu pendwa, Ili Wawe na Uzima Media. Ni kipindi kilichosheheni historia, mikasa, maajabu, miujiza na fadhila za kuigwa za watu waliogusa maisha ya kanisa. Mitume, mashahidi, waungama, mabikira na watakatifu ndio wale wanaotoka katika dhiki ile iliyokuu. Karibuni tupate historia, mikasa, maajabu, miujiza na fadhila zao ili tuweze kuwa kama wao.
Tarehe 27 OCTOBA, mwenye heri Dorotea Montau. Anayekataa shangwe ni mchawi. Dorotea alizaliwa Montau, Ujerumani mwaka 1347. Akiwa na umri wa miaka 17, aliolewa na mtu aitwaye jina lake Alberto. Huyu alikuwa na tabia ya hasira kali sana na kila mara alidai mambo yafanywe kama alivyotaka yeye. Dorotea alimzalia watoto 9. Katika hao ni kitinda mimba wake tu ndiye aliyebaki. Aliteseka sana kwa ajili hiyo, pia kwa ajili ya ukali wa mumewe. Lakini kidogo kidogo upole wake Dorotea pamoja na uhodari wake ulimbadilisha Alberto. Mwaka 1384 alimshawishi aende kuhiji pamoja naye, na kisha hapo alifanya hivyo mara nyingi. Wakiwa pamoja walipatembelea mahali kadhaa nchini Ujerumani wanapoheshimiwa watakatifu mbalimbali. Wakaamua kwenda kuhiji Roma, Italia, lakini kwa bahati mbaya Alberto akaugua na kwa hiyo Dorotea kaenda peke yake. Aliporudi nyumbani alimkuta Alberto amekwisha fariki dunia. Mwaka 1393 aliamua kuishi peke yake katika nyumba ndogo sana karibu na kanisa la parokia mjini Marienwerder, Poland. Aliheshimiwa kuwa mtakatifu. Watu wengi walimwendea kuomba shauri au sala zake wapate kupona. Alikuwa na ibada kubwa sana kwa Ekaristi Takatifu. Yasemekana kwamba pengine aliiona kwa namna ipitayo hali ya maumbile yetu. Lakini japo mambo mengi yaliyotukia maishani mwake ni ajabu mno, jambo la ajabu zaidi ni uvumilivu wake mbele ya tabia ngumu ya mumewe. Alifariki dunia mwaka 1394 na kwa muda watu wengi wa Prusia, Ujerumani Mashariki, walimwangalia kama mlinzi wao. Mwenye heri Dorotea Montau, utuombee.